Mtazamaji, na tuangalie tena katika uwekezaji wa viwanda, na sasa ni bungeni huko Dodoma, ambapo waziri wa mambo ya nje na ushirikiano wa kimataifa Balozi Augustine Mahiga amesema kuwa wizara yake itaweka mkazo katika diplomasia ya viwanda, kilimo na miundombinu ili kwenda pamoja na malengo ya Rais Dr. John Magufuli ya kuifanya Tanzania kuwa nchi ya viwanda.
Balozi Mahiga ametoa kauli hiyo bungeni Dodoma wakati akiwasilisha bajeti ya wizara hiyo kwa mwaka wa fedha wa 2016 2017. Mwandishi wetu Grace Kingalame ana taarifa zaidi kutoka Dodoma.
Shughuli za bunge la 11 mkutano wa tatu zikiendelea hapa mjini Dodoma, ambapo wizara mbalimbali zimeendelea kuwasilisha makadirio ya mapato na matumizi kwa wizara zao kwa mwaka wa fedha 2016 2017. Wizara ya Mambo ya Nje ya Afrika Mashariki, Kikanda na Kimataifa chini ya waziri wake Balozi Augustine Mahiga ndiye aliwasilisha makadirio ya mapato na matumizi kwa wizara yake ili bunge lipitie na kuidhinisha. Kubwa ni kuunga mkono juhudi za Rais Dr. John Magufuli katika kuifikia Tanzania ya viwanda.
Kama alivyoahidi Mheshimiwa Rais kujenga Tanzania ya viwanda, na kama ilivyotafasiriwa katika mpango wa pili wa maendeleo wa taifa wa miaka 5, wizara yangu nayo imejielekeza katika kutekeleza azma ya serikali ya kujenga uchumi wa viwanda. Kwa mantiki hiyo, ninatangaza diplomasia ya viwanda sambamba na diplomasia ya kilimo na miundombinu. Sera yetu ya mambo ya nje lazima iwe kioo kinachoeleza na kufanikisha sera ya ndani ya nchi yetu.
Ushirikiano na nchi nyingine ikiwa ni pamoja na suala la ulinzi na usalama kwa mipaka yetu, nalo akalitolea ufafanuzi.
Watanzania wameendelea kupewa nafasi muhimu kwenye mashirika na taasisi za kimataifa ambazo mwezi Februari mwaka 2016 Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, aliteuliwa na Bwana Ban Ki-moon, katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa, kuwa mmoja wa wajumbe wa jopo la ngazi za juu la katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa kuhusu masuala ya uwekezaji na uwezeshaji wanawake kiuchumi. Vile vile mwezi Januari 2016 Mheshimiwa Kikwete alichaguliwa kuwa mwenyekiti mwenza wa jopo la watu mashuhuri la Umoja wa Mataifa lenye jukumu la kutoa mwongozo wa ajenda ya kina mama na watoto wakati huu wa mpito kutoka malengo ya milenia kwenda malengo endelevu ya 2030. Mheshimiwa Mwenyekiti, wanajeshi wetu na polisi zaidi ya 2328 wanashiriki katika vikosi vya Umoja wa Mataifa vya kulinda amani katika nchi mbalimbali zenye migogoro. Tanzania.
Na.